37 hadi 43. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyehubiri Yohane, habari za Yesu Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 19. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akamfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu hilo neno andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Isipokuwa alitoka kaburini kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amekwisha sema kwamba atateswa, atakufa, atazikwa, lakini siku ya tatu atafufuka. Alitoa utabiri huo mara kadhaa, lakini wafuasi wake bado walikuwa hawajaelewa kabisa jambo hilo mpaka lilipotendeka. Alifanya hivyo kwa ajili ya kutukomboa sisi ambao tuliumbwa na Mungu kwa upendo kabisa, na lengo la kuumbwa kwetu ili kwamba baada ya maisha haya tuweze kumrudia tena Mwenyezi Mungu. Hii ni baada ya kumjua, kumpenda na kumtumikia. Ndivyo ambavyo Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha. Usiku wa jana tulisikia maandiko matakatifu ambayo alikuwa yanaelezea historia ya mwanadamu kuelekea ukombozi, kwamba huyu mwanadamu ambaye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na aliumbwa kwa malengo mazuri kabisa, na akapewa tunu ya tofauti na viumbe vingine vyote. Yeye alipewa tunu ya akili na utashi, kwamba huyu awe huru kuchagua. Mwenyezi Mungu asingempatia mwanadamu huyu hiyo tunu njema ya akili na utashi, basi angekuwa kama wanyama wengine tu. Lakini hii tunu njema ya akili na utashi ndiyo vile vile ilikuwa ni sababu ya kuanguka kwa mwanadamu. Kwa kupewa uhuru wa kuchagua afanye lipi na aache lipi, ndipo hapo wazazi wetu wa kwanza walipochagua kwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na hapo dhambi ikawa imeingia ulimwenguni. Uhusiano wa Mwenyezi Mungu na mwanadamu ukawa umevurugika. Tunaposoma habari ya kuanguka kwa mwanadamu wa kwanza, tunaona Adamu baada ya kuwa ameharibu, basi anaanza kujificha, na tunaambiwa kwamba kabla ya hapo Mungu alikuwa anakuja bustanini mle, wanaongea, wanabadilishana mawazo, lakini baada ya kuwa ameharibu kwa kukeuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anaanza kujificha. Hapo ndipo uhusiano wetu na Mungu ulipovunjika na dhambi ikawa imeingia ulimwenguni. Na kuanzia hapo sasa tunaona mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba sasa sisi na Mungu si marafiki tena. Kumbe hali hiyo iliendelea. Mwenyezi Mungu akatuma manabii mbalimbali na mafundisho mbalimbali, lakini bado hakuona namna njema ya kurudisha uhusiano ambao ulikuwa umevunjika, mpaka hapo alipoamua kumtuma sasa mwanaye wa pekee, kwamba huyu ndiye ambaye atakuja kurudisha uhusiano mwema kati ya Mungu na wanadamu. Na baada ya wazazi wetu kuwa wamekiuka maelekezo, dhambi ikaingia, mwanadamu alipoteza matumaini kwamba sasa lile lengo la kuumbwa kwetu limepotea kabisa, kwamba kifo kimeingia duniani na kifo ndiyo mwisho wa kila kitu. Kwa maana hiyo kwamba shetani ambaye alimuingia mwanadamu wa kwanza, basi alikuwa ameonekana kwamba ameshinda, lakini bado Mwenyezi Mungu kwa upendo wake hakupenda mambo yaishi hivyo au yaishie hivyo. Ndiyo maana sasa akamtuma mwanaye kwamba kwa maisha, mafundisho, mateso na kifo chake sisi tuweze kupona. Hakuna sadaka nyingine yote itakayotolewa zaidi ya sadaka ambayo aliitoa Kristo msalabani. Kumbe kwa maisha, mateso na kifo chake Kristo sisi tumekombolewa. Ule uhusiano ambao ulikuwa umeharibika kutokana na matendo ya wazazi wetu wa kwanza imerejea tena. Ndio maana katika sikukuu ya leo ya Pasaka tunashangilia Kristo kushinda mauti, kwamba mauti au kifo hakina nguvu tena, shetani hana nguvu tena. Kifo sasa itakuwa tena sio kupotea, isipokuwa ni njia ya kuelekea maisha mapya. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu ambaye anamwamini Kristo na kumfuata Kristo kwa uhakika, ana uhakika vile vile ya kufikia uzima wa milele ambao ndio lengo la kuumbwa kwa kila mmoja wetu. Tumesikia maandiko matakatifu, somo la kwanza na somo la Injili, yote yanatoa ushahidi kwamba Kristo ni kweli amefufuka. Petro ambaye alikuwa ni mfuasi wake anatoa hiyo hotuba ambayo inaelezea maisha ya Kristo alivyokufa na nini mpaka hatua ya mwisho. Lakini katika somo la Injili ya Yohane naye anaelezea hivyo hivyo kwamba huyu ambaye alizikwa kaburini hayumo tena, amefufuka. Tunamwona Maria Magdalena ambaye aliwahi mapema kabisa kwenda kaburini pale, anakuta jiwe limeondolewa na anawapelekea habari mitume Petro na wenzake kwamba wamemuondoa Bwana. Na pengine na yeye bado alikuwa, pamoja na kwamba aliishi naye na kutendewa miujiza mikubwa, huyu ndiye aliyetolewa pepo wa kutosha tu, lakini bado na yeye alikuwa hajaamini au haelewi. Ndio maana hapa haongei habari ya kufufuka, hapana. Anaongea habari ya kwamba wamemuondoa Bwana na hajua alikomweka. Bado alikuwa na mashaka. Na hawa mitume nao wanakuja, Petro na mwenzake huyu Yohane, nao wanafika, wanachungulia, wanaangalia nakuta kweli vitambaa vimebaki na sanda, lakini hayumo. Na baada ya hapo sasa, katika injili nyingine malaika aliwatokea waliofika pale akawaambia, lakini injili nyingine anatuambia kwamba Yesu mwenyewe alimtokea Maria Magdalena kumdhihirishia kwamba amefufuka. Ndugu zangu wapendwa, ufufuko wa Kristo ndiyo msingi wa imani yetu sisi wa Kristo. Kwa Kwamba Kristo huyu kama angalizaliwa kama alivyozaliwa, alafu akaishi kama alivyoishi na kufanya miujiza mingine yote iliyofanyika, alafu akafa na kuzikwa, alafu asifufuke, basi habari ingeishia hapo na imani yetu tulionayo isingekuwepo. Kumbe kufufuka kwa Kristo katika wafu ndio msingi mkubwa wa imani yetu. Kila mmoja anatakiwa kufurahi kwa kukombolewa kutoka katika hiyo hali ya udhaifu, hali ya kutengwa na Mungu na kuunganishwa tena na Mwenyezi Mungu. Ni furaha. Katika Pasaka tunashuhudia wanaobatizwa. Hao wanaendelea kuonesha kwamba Kristo anaendelea kufanya kazi ya kuwatoa katika utumwa wa dhambi wanadamu na kuwaingiza katika uhuru wa wana wa Mungu. Lakini haishii hapo tu, ni mwendelezo. Ndio maana baada ya kubatizwa hatuishii hapo tu kwamba imetosha. Hapana, kwa sababu ya ubinadamu wetu na udhaifu wetu ambayo ni matokeo ya dhambi ya asili, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia tena katika madhaifu na kuanguka dhambini. Ndio maana Kristo hakuweka sakramenti moja tu ya ubatizo. Hapana, aliweka sakramenti nyingine zote, ziko jumla ya sakramenti 7. Lakini katika hizo kuna za uponyaji, kwamba endapo katika udhaifu, sawa, tumebatizwa tukafanya wana wa Mungu na kila kitu, lakini endapo tutaanguka kwa sababu ya udhaifu wa mwili na udhaifu wa kibinadamu, basi tuinuke kupitia sakramenti za uponyaji, ambayo ni sakramenti ya kitubio, lakini vile vile sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Kumbe huo ni mwendelezo wa ukombozi ambao tunao katika maisha yetu. Ni watu waendelea kushangilia na kufurahi kwamba Kristo ametukomboa. Si kwa kifo tu hicho kilichofanyika, isipokuwa kuna mwendelezo huo. Sasa ndugu zangu wapendwa, je, tunatambua kwamba kweli Kristo ametukomboa? Na je, tunaishi huo ukombozi ambao tumeupata kwa njia ya ufufuko wake? Halitakiwa kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana katika somo la pili sasa la barua kwa Wakolosai anatuambia kwamba kama tunaamini kwamba kweli Kristo amefufuka na sisi ni wafuasi wa kweli wa Kristo, lazima tubadilishe mwenendo wa maisha. Tuache kufikiri juu ya habari ya mambo ya hapa duniani tu. Tufikiri kwamba hapa duniani tunapita, tunayatumia yaliyoko duniani kwa ajili ya kufikia yaliyoko mbele. Amesema kwamba mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwamba tuendelee kuchuchumilia na kuangalia kule mbele kwenye lengo la kuumbwa. Ukweli ni kwamba ndugu zangu wapendwa, mara nyingi wakati mwingine tunaishi kana kwamba duniani hapa ndio mwisho wa maisha yetu. Hatutambui uwepo wa Mungu, hatutambui nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Tunajua kwamba tu baada ya maisha haya basi tunakwisha, tunapotea. Lakini ufufuko wa Kristo atupatia tumaini jipya kwamba tubadilishe mwenendo wa maisha, tuishi tukijua kwamba baada ya hapa tutakiwa kwenda kujibu kile ambacho tulikiishi. Lakini kwa sababu Kristo ameweka msingi wa mafundisho na maelekezo, kwa yule ambaye ataishi kadiri ya maelekezo ya Kristo aliyoyaweka, basi anajua kwa baada ya maisha haya atafika katika maisha ambayo ni taraji la kuumbwa kwa kila mwanadamu. Wakati wa maadhimisho haya ya Pasaka tunasherehekea kutoka katika giza kuingia katika nuru, kutoka katika hali ya kufa kuingia katika hali ya uzima. Kumbe haya yote sio maneno tu, hapana, yanatakiwa yawe na uhalisia katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoongea kwamba tumetoka katika hali ya giza na kuingia katika hali ya nuru, lazima hii ionekane katika matendo yetu ya kila siku, kwamba matendo yetu, je, yanaashiria kwamba ni ya nuru, kwamba unaweza kuyatenda mbele ya watu na watu wakaona kweli kwamba huyu ni shahidi wa ufufuko wa Kristo. Hawa wafuasi baada ya kuwa wamepata habari ya ufufuko wa Kristo hawakubaki na hiyo habari katika nafsi zao, walikwenda wakaisambaza.
Tunamwona Maria Magdalena anakwenda kuambia Petro na wengine, lakini na Petro nao akaenda kuambia wengine, hivyo hivyo hivyo, kwamba ushuhuda ule wa ufufuko wa Kristo unatakiwa kuendelea kusambazwa kwa watu mbalimbali, na sio kusambazwa kwa maneno hapa kama ninavyohubiri mimi, hapana, ni kusambazwa kwa maisha. Yaani ushahidi ule wa ufufuko wa Kristo uonekane katika maisha hata kabla ya kuanza kuongea, kwamba wale watu wakiwa unavyoishi wewe mwenyewe sasa kwamba kweli huyu anaishi, anamuishi Kristo ambaye anamwamini kwamba alifufuka kwa ajili yake. Yaani ule mwenendo wa kawaida wa maisha, aone kwamba kuna uzuri fulani wa kimungu katika matendo yako unayoyatenda kwa jirani yako, lakini vile vile na unavyohusiana na Mwenyezi Mungu. Kama watu hawataona ule uzuri wa Kristo katika matendo yako ya kila siku, ina maana sasa hata unachokiamini hakina maana kabisa katika maisha yako. Ndio maana sasa katika barua ya Paulo kwa Wakolosai tunaposema tuangalie huko juu, sasa lazima tuone ni kwa namna gani tunabadilisha maisha yetu. Angalia katika maisha yako kwamba ni wakati gani unaishi visivyo, katika giza giza hilo, nuru haipo, matendo yako unapenda kuyaficha ficha tu, maisha yako yasionekane kwa wazi mbele za watu. Hapo ndipo unatakiwa kuanza kuona sasa kwamba hivi ninavyoishi, hapana, sitoi ushuhuda wa kweli wa imani yangu, simshuhudii Kristo aliyefufuka. Na hapo ndipo natakiwa mkuu wa mwanzo sasa wa kubadilika na kwenda mbele. Kristo ametupatia namna ya kuendelea kuishi imani yetu hiyo, kwamba hata tukianguka tuinuke. Katika binadamu kweli tunaanguka, lakini tuinuke. Ndio maana nikasema kwamba ametuachia sakramenti za kututakasa na kutoa katika shimo ambalo tumedumbukia. Umedumbukia katika shimo la dhambi, unapewa kamba ya kukusaidia. Sasa ndio unakuta tena wazo lile lile la akili na utashi. Unaamua wewe mwenyewe, umepewa kamba kwamba bwana wewe umedumbukia kwenye shimo hili, kamba hii hapo shika tukuvute utoke. Ndio sakramenti za uponyaji hizo, sakramenti ya kitubio na mpako. Lakini kamba unaiona, afu acha kubaki katika hali ambayo umeamua wewe mwenyewe kwamba baba mimi nitabaki katika hali hii, haipendezi. Furaha ya kweli ambayo tumeisikia katika wimbo wa katikati kwamba siku ndio alifanya Bwana, tushangilie na kufurahia, inapatikana katika kukubaliana na kutembea katika njia za Kristo ambaye tunamfuasa. Na tunamfuasa Kristo sio mpaka kaburini tu, hapana, alitoka. Tunamfuata Kristo mpaka huko aliko. Kumbe ndugu zangu wapendwa, furaha ya kweli ya Pasaka ndio hiyo. Tuendelee kufurahia na kushangilia, lakini furaha ya kweli iwe katika kuishi hiyo neema ya Kristo mfufuka. Tubadilishe maisha yetu, tuwe na matumaini kwamba tusiishi hapa duniani tu kwamba ndio mwisho. Hapana, tuishi tukilenga mbali huko katika lengo hilo ambalo aliweka Mwenyezi Mungu, hivi kwamba mwisho wa maisha yetu huyo ambaye ameketi kuume kwa Baba, na sisi tuwe katika upande huo huo, tusipotee, tusiishi tu tukafuata Kristo mpaka mateso tukafa tukabaki kaburini. Hapana, tusibaki huko, tufuke pamoja na Kristo na hatimaye kufurahia lengo ambalo Mwenyezi Mungu alituumbia. Tumsifu Yesu Kristo.